Endelea na sehemu ya pili ya jinsi ya kutengeneza beats miondoko ya Alikiba. Katika sehemu iliyopita nilionyesha jinsi nilivyovipiga vyombo vyangu, na baadhi nikaonyesha kuvipanga kidogo, nikasema ili tutorial isiwe ndefu lazima tuwe na mwendelezo sehemu ya pili, na sasa tupo katika mwendelezo sehemu ya pili. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza unaiona video hii, kuna kidude kina popo hapo juu mkono wa kulia, ukiklik hicho kitakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video. Lakini pia katika sehemu ya maelezo ya video nimeweka link ambayo ina hiyo video ambayo ni sehemu ya kwanza. Sasa sehemu ya pili hii, main focus nitaonyesha jinsi ya kuviweka vitu sawa ili viweze kusikika, umeona. Lakini pia kitu ambacho muhimu sana ambacho nataka ujifunze kwenye tutorial hii ni kwamba nilitengeneza beats, lakini nikasema inabidi nipate mtu nifanye naye collab ambapo yeye nitamwambia apige gitaa. Kwa na rafiki yangu mmoja nikamwomba apige gitaa, then akapiga. Nadhani nyinyi ndo mtamjudge kama anaweza kupiga. Kwa hiyo anafanyaga sana hizi collab hasa kwa watu wanaojua kupiga gitaa, wanaojua kupiga saxophone na violin. Kwa hiyo kama ni fans wangu ambaye unanifuatilia unajua kupiga chombo kimoja hapo hicho, unaweza ukanicheki hapo Instagram na tukaongea pia kwenye swala zima la kibiashara. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tuisikilize kidogo kama hivyo unaweza kuisikia. Sawa, inasikika hivyo. So tutorial nyingi sana nimefanya ambapo nimeonyesha jinsi ya kuvipeleka hivi vitu kwenye mixer, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaona ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kudouble click kwenye chombo kimoja hapo hivi, kwa itakuletea option ambapo itakuwa imeselect vitu vyote, na ukishamaliza utaenda kwenye channel ya kwanza kabisa ambayo ni hapa, kisha uta right click kama hivi, utasema route channel from starting from this track. Kwa maana yake zote zitaingia na utazibalance, kuziwekea EQ nini vitu kama hivyo zikakaa sawa. Kwa hiyo katika sehemu hii nitakuonyesha jinsi gani tunavyoweza kuzichop gitaa na kuzisafisha na kuziwekea effects ziweze kusikika more realistic. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye gitaa 1 na gitaa 2, nitashikilia shift kwenye keyboard huku na select hizi, alafu nitakuja kwenye mixer kuanzia hapa, afu nitasema sorry, nitaselect kuanzia hapa, alafu nitasema route selected channel starting from this track kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba zitakuwa zipo kwenye mixer nani, umeona? Yeah, hapo hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye mixer. Mission ya kwanza itakuwa ni kuondoa hizi noise, lakini pia gitaa yetu iko na low level, kwa hiyo nitabonyeza normalize tuweze kuona. Yep, ime normalize hapo, kwa hiyo itakuwa inasikika juu zaidi. Sawa. Cha kwanza kabisa nitakachokifanya nita load plugin ambayo itaweza kuboost hii. Kwa hiyo ninaweza nitaweka compressor. Nikishaweka compressor nitaenda nitasema master 1. Kwa hiyo ukiweka master 1 hapa itakuwa imeongezeka. Umeona? Yep, hivyo. Yep, ni hii hapa. Nitakuja huku.
Hapo inasikika vizuri. Kwa hiyo unaweza ukazisikia hizo chenga, ndo tunatakiwa tuzitoe. Kwa hiyo nitakuja kwa huyu, kwa sababu inasikika vizuri, nitaenda kuna kitu kinaitwa limiter. Utaweka limiter, ukishaenda kwenye limiter uta right click afu utasema noise gate. Kwa hiyo ukiweka noise gate ndo utaanza kusikia kama hivyo. Kwa hiyo utatakiwa kucheza ni kwenye kurelease, mfano utacheza na threshold kama hivyo. Kingine nitakachokifanya nitaenda kwenye parametric equalizer kama hivyo. Baada hapo nitaenda kwenye install plugin installed effects VST. Utaweka, mimi napenda kutumia wave, unaweza ukatumia guitar emulator yoyote ambayo unaweza ukaitumia, lakini mimi naona wave bundle inafanya kazi poa sana. Kwa hiyo nitaweka hapo, nitaload kidogo. Kwa baada hapo nitatafuta guitar emulator ambayo naionaga ni nzuri. Kwa hiyo nitaenda tujaribu hii. Kwa kama hiyo nasikika poa. Kwa hiyo nitaweka na beats. Yep, kama hivyo. Okay, kingine nitakachokifanya nitaenda kwenye wave bundle tena. Nitaload, nitaweka hapa juu, kuna kitu nimesahau kuweka. Nitaenda kwenye Maserati. Okay, iko wapi? Iko wapi? Nitaweka Maserati mono. Yep, kama hivyo. Hii nita chini nitaizima, afu nitaisikiliza Maserati inavyosikika. Kama hivyo. Kingine nitakachokifanya nitaweka kitu kama Fungus kama hivi. Yep, kama hivyo. Nitaenda nitaweka tena wave. Lengo ni kuhakikisha unapata quality ambayo mtu anakuwa anahitaji. Kwa hiyo nitatafuta denoiser, apply denoiser, denoiser, noiser, noiser huku X noise kama hivi. Kwa nita play. Yep, kama hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kingine ni kwenda kuisave hii. Utaenda file, save mixer track, save mixer track state as. Kwa utaishikilia, utaidondoshea hapa. Kwa maana yake huyu naye atakuwa na sawa sawa na huyu, umeona. Kwa nitaenda nita rename guitar, itakuwa guitar number 1. Kwa mixing zote zile ambazo ni sawa tumeziweka huko, japokuwa njia ambayo ni rahisi ni kutengeneza group afu zote unaziingiza, lakini sometimes huhitaji kutengeneza group, unaweza ukafanya hivi, umeona. Kwa hiyo kwa mfano hapo tulikuwa tunasikiliza kwa huyu, ngoja tusikize kwa huyu itakuwa effective kiasi gani. Kwa uta play. Yep. Hii Fungus FL Studio sometimes nazingua. Kwa hiyo tutatafuta Fungus ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nitaenda kwenye wave, nitaweka hapa. Kwa hiyo hapa nitatafuta, yep, hii hapa. Kwa nita play. Yeah, kama hii naona iko poa. Yeah, kama hivyo. Lakini kuna sehemu kunakuwa kuna gaps ambazo zinakata.
Kwa hiyo tutaanza mwanzo, tuta play, tutakuwa tuna cut sehemu ambazo hatuzihitaji. Umeona? Hapa nitawasha limiter sasa, kwa sababu limiter yenyewe inachofanya sehemu ambako kutanyamaza ita nani hii ita mute, ndio jinsi limiter napoipendea. Kwa hiyo sehemu tofauti na noise gate, tofauti na hii X noise. X noise ni kwamba zile background za shh inakuwa inazitoa kwa kupitia mechanism zake jinsi ilivyo set. Lakini noise X ni kwamba sehemu ambapo inajua kabisa hapa hakutaki, ni mtu alinyamaza, kwa hiyo inakata. Ndio maana unaweza ukaona hapa hiyo. Umeona imenyamaza hapa. Utakuwa tu una chop sehemu moja moja. Kwa hiyo nitakuwa naweka hivi kama hivyo. Hapa nita mute, kwa hiyo itakuwa inaenda kama hapa pazuri.
Sometimes ili iwe more exciting, yani mziki uwe mzuri, ni kwamba sehemu ambapo unaona kabisa hapa kuna ka vibe fulani hivi, usisite kuweka manjonjo. Kwa mfano hapa ya kama hivyo. So asante sana kwa kuangalia tutorial hii. I hope umejifunza kitu, na usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja ambavyo utajifunza, na tukutane tena wakati mwingine, na video inayofuata ni hii beats ambayo utaweza kuisikia baada ya kutumia muda mwingi kuifanya kuiweka sawa, kwa sababu hapa napiga tu, lakini lengo ni kuonyesha tu idea. Utamu wenyewe unapatikana baada ya mpishi kukaa jikoni na kupika kwa umakini zaidi.